Tumeanza kuweka mikakati. Kwa mfano VETA sasa hivi tayari imesign MOU. Yaani wewe kama ni pengine unashona nguo vizuri, unauza, watu wanaona, VETA inaingia kwenye partnership na wewe, ili wewe na VETA mfanye kazi pamoja, vijana walioko VETA wajifunze kwako na utapata nguvu kazi kidogo, lakini ujuzi wako utatumika kusonga mbele, kuhakikisha tunaenda mbele, tunazalisha zaidi. Zaidi ya hapo, kwa vijana tuna utaratibu wa kurasimisha ujuzi. Utakuwa kijana pengine alimaliza darasa 7, kwa sababu ya utundu na ubunifu wake ni mshonaji mzuri sana na mnaofahamu wapo. Mwingine anatengeneza furniture nzuri sana, mnawafahamu wapo, sio kwa kusomea, kwa utundu wake tu. Lakini sasa kama kuna nafasi ya tenda ya kuweza kupata tenda serikalini au mashirika mbalimbali, wanamuuliza cheti chako kiko wapi? Sasa tuna utaratibu tumekuwa tukiufanya na tunaendelea na tutaukuza wa kurasimisha ujuzi uliopo huko mitaani. Ukija chini ya VETA kuna utaratibu wake, watakuangalia kirahisi sana. Wakishaona kazi unayofanya, wataalamu watapima, baadaye utapata cheti ili kufungua fursa ya kijana kupata kazi. Ni fundi mzuri, unajenga nyumba safi, watakupima ili baadaye kama kuna nafasi ya kazi au tenda ya serikali usio ukakosa, kwa sababu unaambiwa cheti chako kiko wapi. Unasema oh, mimi na cheti cha form 4 cha ufundi kiko wapi? VETA ina utaratibu huo, watahakikisha kwamba unaweza ukarasimisha kazi hiyo. Kwa hiyo kwa vijana wote Tanzania, nataka kuambia kwenye masuala ya elimu, kwa maelekezo ya rais wetu, kwa kweli sekta imejipanga sana kwenda mbele. Imejipanga sana kwa walioko mitaani kama anavyosema kurasimisha. Imejipanga vizuri sana kwa walioko mitaani ambao wanakuja na ubunifu. Imejipanga sana walioko mtaani ambao wanapenda kuandika, wanataka waweze kupata maisha yao vyovyote vile. Imejipanga sana kwa vijana wengi ambao wanasoma sasa hivi, na hasa vijana wadogo hawa watoto ambao wanakuwa watahitaji ajira. Mimi niseme hili kwa serikali yetu na nimsemee rais wetu, ni ngumu sana kufanya maamuzi mazito kama haya ya mageuzi ya elimu ambayo matunda yake hayaonekani siku hiyo hiyo uliofanya mageuzi, yanachukua muda. Kwa mfano, tangu wazindue sera hiyo ndio tunasema elimu ya lazima miaka 10 tutaanza kutekeleza kuanzia mwaka 28. Sasa kwa mwanasiasa anayetaka kuangalia tu makofi hapo hapo na kesho kuna nini, watu washangilie, itakuwa vigumu sana, utapata kigugumizi kufanya mageuzi haya ambayo ni ya gharama kubwa sana. Kwa mwanasiasa anayejali nchi yake na kuangalia vizazi vijavyo, akijua kabisa uwekezaji huu mkubwa na fedha nyingi atakazoziweka hapa, matunda yake yataonekana baadaye, pengine wakati huo ashamaliza na uongozi wake, wengine ndio watakuja kupigiwa makofi. Kwa yeye kufanya maamuzi kusimamia mageuzi haya makubwa kabisa ya elimu tangu wakati wa Mwalimu Nyerere alivyofanya mwaka 65 mpaka 68, rais wetu kwa kweli anastahili maua yake.